Nyewe najua naelewa tu wengine mtashtuka.
Mm.
Tulia ujione mimi sina ubaya.
Sawa.
Naweza fanya, si ndio?
Yeah, unaweza kufanya.
Is about.
Bro, usiepe, usiepe.
Sasa unaniacha hapa Levyne.
Nataka kuweka kamera ndio uone vizuri. Okay, so sisi tunataka tuone, na pia ukimtoa kama hana makosa utamrudisha ama itakuwa vipi?
Kama ana makosa nimtoe hapo. Si, kama ako na makosa ama hana makosa.
Sasa hivi umesema hana makosa, si ndio?
Yo, hii hana makosa. Mbona namrudisha?
Sasa kumaanisha ukimtoa hapo unamwacha huku like akuwe free ama tu unamrudisha ndani?
Tamwacha akuwe free huyo.
Utamwacha akuwe free.
Eh. Tamwacha akuwe free lakini najua atapitia maneno mengi after nimemtoa na after mimi nimemtumia kunifanyia kitu fulani. Manake wale ambao wananipiga vita waelewi ni nani. Na mimi siwezi sema ambalo nilifanya mbele ya kamera. Siwezi sema reason ama kitu ambayo ilifanya nikafanya hivyo. Ila tu nini yangu ni kuwachanganya wale ambao wananipiga vita.
But utamuonyesha kisura hapa.
Kisura ndamuonyesha, mtamuona ni mtu mzima huyo.
Nitaonyesha fans wangu huko.
Kabisa utawaona. Yeah.
Haya basi. Muda ambao tulikuwa tunangojea, mimi nilikuwa nimengojea sana, ningetaka kuona. It's your time now. Tuonyeshe utafanya vipi, utafanya hivyo unafanyanga ama utatumia?
Kabisa vile mimi nafanyanga.
Hiki kitu chako hiki. Kwa hii kitu kwa nini by the way? Hii kitambaa kwa nini?
Siwezi sema. Maana hiki kitambaa ina kitu ndani ambayo kinampa nguvu. Kwa hiyo onyesha hizo vitu alafu unafanya vitu vingine hivyo sasa.
So hiyo kitambaa ndio tutakiweka huko ama utafanya vipi sasa? Ama tuache kwamba si wacha tulie tujione, sio?
Ewe tulia.
Mm.
Tulia ujione mimi sina ubaya.
Sawa.
Naweza fanya, si ndio?
Yeah, unaweza kufanya.
Is about.
Bro, usiepe, usiepe.
Sasa unaniacha hapa Levyne.
Nataka kuweka kamera ndio uone vizuri.
Basi nataka mjione yenyewe wenyewe leo. Kuna vitu zingine nafanya nifanye mbele ya kamera waelewe. Yeah.
Sasa ngoja niulize, kwani leo unakuja huko?
Wewe tulia, mbona unakufa bro?
Ah, unajua mimi naogopa anaweza toka hapo bana.
Kule mtu ambaye ako ndani sama mtani nafasi basi nitanisamehe.
Niweke kamera vizuri kiasi. Sawa. Nyoka ipo?
Ipo nyoka.
Hebu simama, hebu simama hivi ndio tuone vizuri.
Naiona mimi.
Kamera, nataka kamera watazamaji waone vizuri. Nataka kuona kama nyoka ipo.
Nyoka iko. Imetulia ina maneno.
Yeah, na ni ya green, mbona inakuwa ya green?
Ah, sio kala yake bro.
Sawa.
Wah.
Wa!
Sasa like, huyu si ni Liam?
Liam! Liam!
Kile ambacho mtaniruhusu na mtanisamehe.
Si ni Liam Levyne ama?
Liam!
Hmm?
So na mashetani?
Yeye ana shida, yeye ana shida yuko sawa.
Mbona anatetemeka?
Mbona anatetemeka bro? Anaweza kaa chini? Eh?
Tena muongelesha basi.
Leta simu bro. So chupa imebaki wazi. Haina.
Kaketi chini bro.
Pia na hema.
Ndio huyu hapo.
Naweza chukua chupa.
Mimi ndio naweza ichukua, mimi ndio naweza ichukua.
Nisaidie chupa niwaonyeshe. Ona unaweza chukua, waonyeshe basi hakuna chochote.
Legit.
Wa
Hamna nyoka. Najionea nyinyi wenyewe.
anaongea. Anaweza kuongea.
Kaongee.
Liam. Liam.
Yes.
Sasa?
Poa bro.
Eh?
Poa.
Ukoje?
Mimi Siko poa.
Bro, I'm confused. Wewe unapatikana aje hapa?
Unajua mimi kitu inanistua ni nini?
Yeah, kwanza kabisa niliwaambia mtakuja kushtuka ba mtampata ndani, waelewa. Nilifanyiwa wale kuchanganya watu wengi sana na kuchanganya Sali. Maanake yeye hamfahamu kiukweli. Yeah.
So, yeah. Bro, Liam last time tukimwacha silikuwa issue ya van.
Liam nakumbuka last time tukiachana naye alikuja akasema kuwa yeye ndiye alikuwa amechukuanga Michelle kwa wale watu wenye hamkuwa ama mkuwa mmefuatilia hii story.
Yeah. Yeah.
So last time tukipatana na Liam ilikuwa eti Michelle amemuibia na ameenda na vitu. Sasa hiyo unajua nashtuka na nashangaa kuona Liam akiwa hapa, yeye ndiye alitumika kama image ya nani?
Ya Sara.
Ya Sarah.
Yeah.
So unajua jambo hili linanistua.
Ni story mrefu bro.
Anaweza tuelezea kidogo.
Naweza, maanake sasa hivi uongee.
Liam,
Yes bro.
unajipata aje hapa?
Hey bro, mi kitu nakumbuka tu vizuri
Yaani all this time tulikuwa na kanyoka kumbe ni Liam.
like bro, mi what I remember ni wakati tulikosana Michelle akanibebea kila kitu kwa nyumba.
Sikini.
Mi nilirudi nikaamua kukaa maisha yangu tena. So wakati mi nilikuwaga nang'ang'ana nang'ang'ana tu nini, Michelle akakuja. Akaniambia nataka turudiane, akajaribu kuniomba msamaha nini. Mi nilikuwaga nimekataa kila kitu kumuhusu. Lakini kidogo kidogo Michelle akawa like amebadilika nini. Ile tu tumekaa chini tu kwamba tunapanga, tunajaribu kujadiliana. Akaniambia basi acha apike chakula tukule, hata kama sitakubali turudiane, but anataka tu eti nimsamehe tu nimtoe kwa roho. But mi bro, chakula kuletwa bro, si tunakula juu ni mtu mimi nilikuwaga nimemzoea ananipikia nini. Ndio tulikuwa tumeletwa eti nimekubali tunarudiana. Kidogo bro, wakati mimi nimekula chakula, Michelle akabadilika, akawa like akawa si Michelle, sura ikakuja mtu mwingine. Sasa mtu mwenye alikuja pale alikuwa Sally. Na kutoka hiyo siku bro, mimi nimekuwa nikiota ndoto zingine hata sielewi. Yaani nimekuwa like
Pole bro. What? Unajua I need to confirm. Na feel tena kumwagia this thing.
It's good. It doesn't have anything bad, bro.
Wala chochote salia yuko ndani yake.
Yeah.
Ramsey, wewe mwambie kitu. Unajua mimi nimeshangaa sana. Mwambie kitu bro.
Okay, mimi maybe tu ningeweza tu kuuliza Liam. Liam, kuliendaendaje ndio ikapatikana kuwa wewe ndio ulikuja hapa na box ya brother yangu na fake details ukijaribu kusema eti ni za Obina?
bro, mimi nakwambia vitu, yaani mimi vitu mingi sana. Mimi kuhusu Sally bro. Ni vitu vingi naweza sema najua maana yake yeye amekuwa akinitumia na ni ile like mimi nimekuwa nikiona ni kama ndoto.
I rescued him.
Unaona? Mimi bro, yani sasa nilikuwa nakaa vizuri bro.
Sasa mimi nimemtumia.
Yaani nilikuwa naona, yaani tu naona vitu zingine hata wakati mwingine bro nilikuwa nanyongwa. Hata mimi bro like sikuwa na exist. Juu mi like
Ramsey inakuwaje sasa?
Mimi hapa naona kimekuwa sasa tena kumoto. Kimekuwa kumoto.
Yeye atakuwa sawa. Bro,
Lakini kuna kitu nimesema ukisema kwamba atapitia mengi ni kumaanisha vipi? Sali atamuwinda ama vipi?
yeah, ataanza kumwinda. Lakini mimi ndahakikisha nimezuia hiyo. Maanake alikuwa anatumiwa na mimi sikuwa juu. Yeah.
Wow, guys, I'm sure mko shocked cause pia mimi niko shocked sana kumuona hapa hivi. Chupa yenyewe ndio hii. Sasa sifai kuiguza hii chupa kabisa.
Na unaweza guza hiyo, haina shida hiyo.
Haina shida.
Lakini nyunyuzia kwanza ni.
Wah.
So guys, chupa yenyewe ndio hii. Unaona hamna kitu chochote ndani. Mimi nilikuwa nikijiuliza swali, nilikuwa hata natamani kwanza kuona huyu mwenye wanasema kwamba si Sara ni nani. Nimeshtuka kupata ni Liam hapa.
Anajua itawashtua, maanake siku moja wewe basi mtafuta atakueleza story yake yote siku moja. Kamtafuta.
Si ati nitamtafuta. After this nafaa tuende tuongee na yeye aniambie what happened. So all of that time yenye umepotea sijui ni about a month. Umekuwa ukimtumikia Sali ama vipi?
Bro, nyinyi mtaita kutumikia.
Eh?
Nyinyi mtaita kutumikia. Lakini mimi nitaita kifungo bro.
Kifungo.
Mimi nitaita kifungo. Nyinyi mkiita kutumikia, mimi nitaita kifungo.
Uko na ID yako hapa?
Maanake zile vitu ambavyo nimepitia.
Uko na ID yako hapa?
Okay, una ID si ndio? But si unakuanga na ID. Hata last time tukiwa na wewe ulikuwa na ID na siku zote ama venye nimeona mtu yeyote anafanyia Sali kazi ananga ID. So maybe utueleze ID yako iko wapi?
ID yako iko wapi?
Mi bro, kusema kweli siwezi eleza, maanake mi kitu nakumbuka bro, ndio hizi shida zote zinianze, ndio hizi vituko zote zianze kuna happen bro, yani nimeona vitu mingi sana kuache yenye nyinyi mnasema eti sijui nikileta boxer sijui nini. Bro, kuna muda nimetumwa niende nika nini,
Okay.
kuna muda nimetumwa niambiwe, nikaambiwa kwamba ninafaa niende nimuue Ramsey.
Ah.
Nikafika pale bro, like zile nguvu ambazo zilikuwaga na Ramsey na unajua bro, zile nguvu ziko na Ramsey na zile nini ambazo nimegeuzwa mimi bro, yale machungu ambayo alikuwa ananipa pale hivi wakati zile nguvu zinapita na ule uchungu wote ulikuwa unahisi unaangukia kwangu bro, ile maumivu yote maanake ni mimi mwili wangu ulikuwa unatumika, unanielewa? Mimi kitu ambacho mimi sijui ile chakula ilikuwa imewekwa nini, mimi just nilikula hivi akabadilika, akatoka from Michelle akakuja akakuwa Sally, and from there troubles, vituko.
So alikuwa Michelle kimwili akabadilika.
Michelle ndo alikuja kimwili na alikuja kuwa ananiambia nataka tuongee vitu zile zenye alikuwa amechukua.
So that's after amekosana na Michelle.
After tushakosana na yeye, amenibebea kila kitu.
So ndo ukaona tena Michelle amerudi.
Amerudi na amerudi akiniambia nataka turudiane, hata nyumba iko vitu tu ya kupeleka nini alikuwa tu but after nishakula chakula bro, kila bro mimi aliniambia naenda kupika chakula.
Ilikuwa chakula gani bro?
Mimi sijui ni kitu tu ilifanya, but bro chakula inaweza chukua 10 to 20 minutes, but ile haikuchukua that long. Na and
Oh, bro.
I'm speechless.
Why speechless guys?
Bro, I'm shocked too. I'm so so shocked.
Au maanake mafans wengi watu wanakaa mimi nilikuwa namtumia, mimi siwezi mtumia brother yangu. Hakuwa anajielewa.
Sasa wewe ulijua lini ili akikuja hapo ulikuwa unajua huyu ni Liam ama vipi?
Nilikuwa namjua.
Na mbona ukaamua like akae kae ndani ya chupa kwanza?
Maanake penye muulize pale ambapo amekuwa at least amekuwa kwa year ingine mzuri sana, utamuuliza atakwambia. Ndio maana alisema basi vile amekuja hapa duniani basi shida tupu. Lakini mimi nitasimama na yeye.
Bro, unajua ulikuwa nasikia eti ulikuwa katika ni ukiwa katika nyoka ulikuwa una feel, unajifeel kwa nyoka ama ulikuwa vipi?
Bro, mi kitu nilikuwaga na feel like mi kitu ya kwanza kitu mi okay, sikuwa najua kama nilikuwaga nyoka, unaona, hata mi ndo nasikia saizi mkiambia, but kitu mi nilikuwaga naona like wewe vile unaweza ona hii nini, like I don't know, like vile unaweza ona Ramsey hivi venye namuona saizi si venye nilikuwaga namuona juu mi nilikuwaga naona everything is like reddish red, kila kitu tu ni red, but unaona ndio hii ni image ya mtu, huyu ni mtu unaweza mbainisha, unaweza sema huyu ni fulani, lakini ako in red.
Reddish.
Yeah, hiyo ndio kitu mi nakumbuka.
So mi what I can say ni kwamba bro, everything will be okay.
Sijui why mina.
Usijali bro, everything itakuwa poa. So guys,
Relax bro.
acha nimalizie this hapa. Niongee na Liam na every detail nitaongea na Liam nitawaletea so that pia nyinyi mjue Liam nini ilimfanyikia hadi ika happen akageuzwa kuwa nyoka na akawekwa hapa ndani. So just stay tuned. Kama huja subscribe, remember to subscribe to our channel, tunaelekea 70K. Then remember to like this video, also remember to share this video.